Mfalme wa muziki wa Bongo Flava Ali Kiba King Kiba, CEO wa Kings Music Record Label, ametua nchini Kenya tayari kuianza ziara yake ya kimuziki ambayo imebeba title ya Only One King Tour na inaanza nchini Kenya ambapo itafanyika pale Lake Naivasha siku ya Desemba 11, 2021. Alikiba ameamua kufungua tour yake hapo na amepokelewa usiku wa tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 huko nchini Kenya, na ameweza kuzungumza na waandishi wa habari. Na kati ya maswali ambayo Alikiba amekutana nayo mbele ya waandishi wa habari wa nchini Kenya ni kuhusiana na ishu nzima ambayo Harmonize ali-raise siku ambayo imetoka Marekani, akimzungumzia Diamond Platnumz kumfanyia figisu figisu kwenye muziki wake mpaka kufika hapa leo hii alipofika, na amedeclare kabisa kwamba kuna vita kubwa ambayo inaendelea kati yake na Diamond Platnumz. Na Alikiba amemjibu mwandishi kwamba yeye na Harmonize hawajawahi kuwa washikaji na amekutana naye basi ni mara moja na hadhani kama waliwahi kuongea since wamekutana. So unaweza kumsikiliza hapa Alikiba akijibu kuhusiana na hili.
Kwanza tumeona msanii wa karibu rafiki yako Harmonize ukifanya naye show, na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili, wewe ni mwana
Nitajibu la kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishai kuzungumza naye. Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia kwa sababu hatuna mazoea. Yeye ni msanii mwenzangu. Msanii mwenzangu Mtanzania ambaye anawakilisha vizuri tu. Ni hivyo.
Pia Alikiba aliulizwa kuhusiana na ishu nzima ambayo ameifanya Diamond Platnumz, ishu ya kufungua Wasafi Bet, na kwa upande wake Alikiba amesema kwamba dini yake ya Kiislamu haimruhusu kufungua miradi kama hiyo na hafahamu labda pengine Diamond Platnumz yeye ni dini gani, na amemtaja kabisa kwamba Diamond, sijui mwenzangu Diamond yeye dini gani, ila kwake yeye amesema kwamba dini hairuhusu, hivyo ni ngumu kumkuta amefungua kampuni inayodili na masuala mazima ya betting.
Swali la pili, wewe ni mwanabiashara, najua umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona Diamond ametoa Wasafi Bet yake, tunaweza tarajia pia Kings Bet?
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond.
Ni pia Alikiba kuishia hapo, aliulizwa kuhusiana na ishu nzima kampeni ambayo mchekeshaji Eric Omondi amekuwa akiongoza sana kwenye mitandao ya kijamii, kampeni ya kushinikiza media za Kenya kupiga muziki wa Kenya kwa asilimia 75, lakini pia hata clubs zipige sana muziki wa Kenya kuliko muziki kutoka nje ya Kenya. Na kwa upande wa Alikiba amesema kwamba sio swala zuri sana ukizingatia kwetu sisi Tanzania hapa kumekuwa kuna uhuru sana wa nyimbo za wasanii kuchezwa kutoka mataifa mbalimbali, na huwezi kuzuia watu wasisikilize muziki fulani, na watu wanataka muziki mzuri. So kikubwa zaidi watu wanapaswa kufanya muziki mzuri tu, wala haikuwa na haja ya Eric Omondi kujitokeza na kusema kwamba basi muziki wa Kenya utawale zaidi katika vyombo vya habari nchini Kenya, na badala yake watu wawekeze muda wao kufanya kazi vizuri, kutoa muziki mzuri ili watu wapate muziki mzuri. So unaweza kumsikiliza hapa pia Alikiba akifunguka kuhusiana na hili swala.
Wa play Kenyan music 75% hapa Kenya, sio?
Ndio.
Alafu Tanzania, East African music inakuwa oh, okay.
Wanagawa hiyo 25% ambayo imebaki.
Yes, ni vizuri kuwa mzalendo naweza kusema, lakini we East Africans si hatuchagui mziki kama ni mzuri tuna play tu kule Tanzania. Hakuna kusema kwamba tu play labda Kenyan music for some percent na nini, lakini hapana, sisi huwa tuna play anytime, yani mziki ukiona huo mziki umefanya vizuri. Unajua Otile anafanya vizuri kule Tanzania, Nyash sasa hivi ametoa ngoma yake ile proper inafanya vizuri.
Kabisa.
Wasanii wengi tu kina Khaligraph, Sauti Sol pia wanafanya vizuri. Huwa hatuchagui, huwa tuna play tu mziki. Lakini sasa sijaelewa kwa sababu gani huyo msanii amesema play Kenyan music 7 75, yeah?
75%. Kama naweza kukujibu, alisema hivyo manake unapata miziki mingi ambayo inachezwa huku Kenya ni miziki ya Kitanzania na miziki ya Kinigeria.
Yeah. In Nigeria.
Kwa hivyo Wakenya hawapati kuchipuka, wale Wakenya ambao wanachipuka hawawezi kuinuka, manake miziki nyingi ambayo inachezwa ni Tanzania na Nigeria, na kule Nigeria miziki ambayo inachezwa ni yao, kule Tanzania miziki ambayo inachezwa ni yao. Ndio manake alileta hilo swala, ndio miziki yenyu.
Ni yetu. Kiukweli labda nilisema mwanzo kwamba sijaelewa ni kwa sababu gani, lakini mziki mzuri huwa unajionyesha. Mziki ni kuna spirit, kuna kitu kama spirit iko ndani ya mziki. Ni lazima tu watu wataplay, kama hata uwe mzuri vipi, lazima in that 7 hiyo 25%, hata ukisema labda uplay labda Kenyan music percent, labda kuna mziki labda kutoka nje, labda let's say mziki tu mzuri tu utachezwa tu huo mziki kwa sababu watu wataupenda.
Okay.
So mimi ningependa tu kuambia ni vizuri, yes, hajakosea, ni acha kwanza mziki wa Kenya kidogo uje juu na nini, lakini kiukweli usiweke hiyo barrier na nini ya za percents. Haipendezi kwa sababu mziki ni mziki tu, hauna language barriers, hauna, you cannot, yani mtu atapenda mwingine hata umwambie vipi, kwa sababu mziki yani itself yani kama ni spirit fulani hivi. Yeah.
Kiba, no.
Thank you so much. Are you guys ready for show? For the show? Yeah? Mko tayari?
We are. Tuko tayari.
Mtakuja Naivasha?
Inshallah.
Nairobi wote wanajua kama niko around. Leo naingia, kwa hivyo mwambie kwamba show itakuwa nzuri tu kwa sababu nitakuja nitafanya live band na I believe wasanii wa Kenya na artist ambao nimewachagua wazuri sana.
Aha.
Wazuri sana na ni wakubwa na watu wanawapenda. Kwa hivyo mimi mwenyewe pia ni shabiki wa mziki, nitamani kuangalia pia performance za wasanii ambao watani challenge hiyo siku.
Aha. Okay.
Yes.
Sasa Kiba, nilikuwa wacha nikuulize swali. Ni hii tamasha ndio utakuwa nayo peke yake mwaka huu nchini Kenya ama kuna tamasha zingine ambazo tunatarajia?
Tamasha zingine ziko, wanakaribishwa sana Mombasa.
Okay.
Funga mwaka na King Kiba Mombasa, Mombasa end of the year, New Year's Eve kutakuwa na show. Kwa hivyo kwa mwaka huu nadhani Kenya tutakuwa tumemalizana hivyo. Yes.
Inakuwaje ukaamua utafunga mwaka ama hii festive season utakuwa hapa Kenya? Mbona ukachagua Kenya? Unajua kuna nchi mingi sana zenye unge.
Mimi sielewi bwana, usinichanganye wala usinigombanishe na Watanzania. Ratiba tu zimekuja zimehappen hivyo na imekuwa tu imetokea tu suddenly yani, lakini pia nilitamani pia nifunge mwaka na Watanzania vile vile. Yes. Other question?
Okay, we'll be having a presser tomorrow. So in case you have any other questions, please come to the press conference.
Okay.
Thank you. See you tomorrow.
No, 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 bado.
Bado basi
Hajaridhika, sijaridhika.
Nani ana swali?
sema basi.
Nani ana swali?
Haya, ningependa kuchukua hii fursa maybe kuuliza hii swali. Tumeona album yako ya Only King ilifanya vizuri sana.
Only one king.
Only One King ilifanya vizuri sana. Kina Nyashinski, kina naitwa ni Khaligraph Jones, tumeona Sauti Sol.
Yes. Yes.
Maybe unaweza tueleza nini ulitarajia kupata views mingi ama kuweza kupata
Kupata nini?
reception nzuri kutokana na album yako kuwashirikisha Wakenya?
Napenda mziki wa Kenya. Nilisema before, napenda mziki wa Kenya na hii album tumeifanya Pan Africa, lakini pia sikutaka wasanii wa Kenya wakose katika album yangu kwa sababu it's my second home. Na vile vile nimefurahishwa sana na kazi walizofanya wasanii wa Kenya. Kiukweli mziki wa Kenya kuna kipindi fulani ulikuwa juu afu uka drop, lakini sasa hivi umeanza kuja juu. That's why umeona nimeona na mimi ni support kama mwana East African.